Mimi naamini kwamba mwaka huu ufalme wa Simba utarejea na makombe tutakwenda kuchukua.
Wanasema hawapigi tobo.
Hatuna mchezaji wa kupiga kanzu na tobo. Kaa hivyo ukisubiri utasubiri sana. Sina mchezaji nje ya 18 anachukua, anatani, anaweka.
Anaiweka.
Hatari.
Hesabu magoli. Wewe hesabu tobo, mimi nahesabu magoli.
Yes.
Bwana, wanasema vilio vimekuwa vingi, mechi zao mkono umekuwa mwingi.
Ubaya Na bado waambie watalia sana.
Ubwela.
Na bado waambie watalia sana.
Tukawaambia akina nani sasa?
Shehe ameniambia vilio vimekuwa vingi. Nimemwambia ubaya Na bado vilio vitakuwa vingi sana.
Ubwela. Na wanasema wanaandika nguvu gemu yako tarehe 24 na Azam. Piga pangua unadondosha.
Inshallah mimi naamini kwamba tuendelee kuvuta subira tu wana Simba. Muda utafika, wakati utaongea. Waswahili wanasema wakati saini wakati wa Mungu. Lakini waandishi wa habari msiturushe kwenye hii ngazi ambayo sisi tumekusudia kuipanda. Tunachojua ngazi ikipanda ukitoka kwenye hatua ya kwanza na kwenda hatua ya pili. Msitupeleke tarehe 24, bado tuna mechi tarehe 19 na Namungo. Mbona mnatupeleka kwa tarehe 24 hapa tusahau? She, waambie Namungo tunakwenda. Tunahitaji point 3 kuendelea kwa kileleni.
Kule kuna mwaneno Mgunda.
Hakuna cha mwana shehe. Juzi sisi tumetoka Suruhu, kuna mwanetu kule Amri Saidi Stam. Sisi hatutegemei mwana, sisi hatutegemei baba. Sisi tunategemea performance yetu ya kwenda kuchukua point 3 kwenye pitch.
Mnyama hana udugu.
Nendeni mkawaambie zile miskolo walikuwa wanazipiga jana, walikuwa wanawaambia watu watawasajili. Wakati wa usajili shehe bado umefungwa.
Umeshafungwa.
Nyinyi mnapiga kila siku goalkeeper tutakusajili. Sio wakati wa usajili. Wacha tucheze mpira dakika 90 ziseme kwenye pichi.
Kwa watu walikuwa wanapiga simu.
Wewe una habari hiyo che?
Mimi
Au ndo wale wale futi kafuti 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 kafuti.
Hata keki haikulika.
KISUGU kuna mtu mmoja nimemkuta anasikitika sana. Amesema amekusikia unasema Simba hii isifananishwe na timu yoyote ligi kuu.
Ni kweli, ni kweli.
KISUGU. Kumbe kauli umesema kweli.
Nimesema awali tulivyokwenda kwenye mashindano ya kimataifa mwaka jana tumekwenda na timu ngapi? 4. Timu zilizobaki ngapi? Moja, nayo ndio Simba Sports. Ali, mimi katika wasemaji na wakubali Ali Kamwe namkubali. Ali Kamwe aliambia dunia kwamba Simba kichaka walichodai kimebaki, walichodai kimebaki kimoja, kwa sababu Simba anajidai ubora wao kwa sababu nafasi ya 7. Tunakwenda kukata ule msitu, tunakwenda kukaa nafasi ya ngapi? Ya 5. Kwanza ubora wetu waandishi wa habari sisi Ali Kamwe anaujua kwamba sisi bora. Kichaka hajakikata. Maana kabla kichaka hajakikata, sisi tunaendelea kuwa
Bora.
Juu.
Kwa hiyo huyo anaosema sisi tunajidai yuko sawa sawa, na tutaendelea kujidai kwa ubora wa kikosi chetu.
Na msifananishe na mtu.
Nani unafanya naye katika nchi?
Bwana.
Timu 16 sasa hivi kileleni yuko nani?
Unaongea kibabe sana sasa.
Ngoja, timu 16 kileleni yuko nani?
Yuko mnyama.
Sasa wewe unataka kumfanyia nani mnyama?
Zipo timu zinapambana hapa.
Sisi Wazalamo. Kuna nyimbo moja nasema hata akiwa mdogo baba ni baba, tuko sisi juu shehe kileleni. Ukiwa na ugonjwa wa pumu pale huwezi kukaa, kuna baridi.
Bwana. Watu wameshindwa siku moja tu.
Wanaumwa.
Siku moja kazi imewashinda.
Ukiwa na ugonjwa wa pumu huwezi kukaa kileleni shehe, baridi.
Wanaumwa.
Shehe kila kikaa pale anatetemeka pumu.
Bwana KISUGU, KISUGU. Utaziona hizi.
Nenda kawaambia hakuna jambo jema ulilofanya kama kuchukua jina la CHASAMBI kuandika kwenye jezi zao. Amewasaidia sana jezi zao kuuzwa, bila hivyo zingedolola. Huwezi ukaweka jezi ya Ladack CHASAMBI na AZIZ KI, mtu akanunua AZIZ KI huyo atakuwa chizi.
Kwa nini?
KISUGU. Bwana tema mate chini.
Huwezi ukafananisha ubora wa CHASAMBI na AZIZ.
Kwa nini?
Huwezi ukafananisha ubora wa CHASAMBI na Chama. Huwezi ukafananisha ubora wa CHASAMBI na Pacome. Na ndio maana baada ya kugundua jezi zao haziuziki, wakatafuta namna ya kuziuza. Tutaziuzaje? Wakachukua jina la CHASAMBI wakaweka nyuma pale, hawakuuza.
Wameuza sana.
Mpaka mwanachama CHASAMBI amesajiliwa.
Kwa hiyo bwana KISUGU nakwambia hata keki haijalika kwa sababu ya CHASAMBI.
Mpaka mwanachama.
Wamempa tabu tu Masau Bwire kusafisha viti kule. Keki imeandikwa miaka 90, imefanyaje?
Haijalika.
Asante, mimi niwashukuru sana waandishi wa habari na niseme kwa dhati kabisa kwa moyo wangu niwapongeze sana, mnafanya kazi nzuri, mnatupa support sana Simba, mnaipa support mpira wa nchi. Kikubwa niendelee kuombea dua, lakini moja tunaosie, msimame katika maadili ya uandishi wa habari. Nyeupe mkaseme nyeupe na nyekundu mkaseme nyekundu. Nendeni mkawaambia Watanzania wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Simba inacheza mpira wa kisasa na inaongoza ligi. Asante.
Kila la
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.